Mimi mpaka sasa hivi hata nikitoka nje majirani wananikimbia, wananiogopa, AK C0R0NA au mzee COVID, lakini ndio hivyo. Mimi mwenyewe nashindwa kwenda kazini, nimeshindwa kwenda hata kutengeneza gari za watu kupata kipato kidogo, lakini watu waache elimu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Idadi ya wagonjwa wanaopona ugonjwa wa COVID-19 wanazidi kuongezeka. Wagonjwa wamekuwa wakitoka hospitalini na kurejea nyumbani, mahali ambapo wanakutana na changamoto kadhaa. Mwandishi wetu Agnes Mbapu anatujuza katika taarifa ifuatayo.
Unyanyapaa na hofu, lazima watu wapewe elimu sana, ili kwa sababu haya mambo haya bila shaka yanasababisha vifo zaidi kuliko hata C0R0NA yenyewe.
Unyanyapaa ni hali ya kutengwa katika jamii na mtu kujihisi ana kasoro, ambapo madhara yake yanaweza kuwa makubwa endapo jamii haitachukua hatua stahiki. Baadhi ya watu waliopona COVID-19 wanalalamikia kukutana na hali hii wanaporudi nyumbani.
Kwanza kumekuwa na tatizo moja kubwa la unyanyapaa, stigma imekuwa ni kubwa sana, na hiyo niliona toka nilivyoanza kuhisi ama nilivyoanza kuhisiwa kwamba huenda na maambukizi ya C0R0NA, mpaka nilivyokwenda kwenye kituo cha afya kwa mara ya kwanza, nilivyokwenda hospitalini. Kwa kweli na pia kwa watu ambao hata maeneo ya nyumbani jirani, kwa watu ambao ni rafiki zangu, maana nao pia walijikuta ilipokuwa inafahamika kwamba huyu bana kutwa na C0R0NA, hata rafiki zangu wote wakawa wanawakimbia kwamba huyu ni atakuwa na C0R0NA, si rafiki yake na yule. Stigma, kitu kimoja ambacho ni kibaya sana.
Baada ya kusikia kwamba nyumba fulani kwa fulani kuna watu wana C0R0NA, kwa hiyo ina maana pale mtaani wakawa wanahisi sasa nyumba nzima watu wana C0R0NA. Kwa hiyo wakawa hata ile kusogelea karibu walikuwa hawezi kusogelea. Isitoshe, wakati serikali ya mtaa wamekuja kufanya fumigation kwangu, wakakusanyika watu kuja kushuhudia ile fumigation inapofanyika. Utafikiri mtu hajawahi kuona fumigation inafanyika. Kwa watu walikuwa wananyoshea tu kidole, pale kuna C0R0NA msiende, pale kuna C0R0NA msiende.
Mimi mpaka sasa hivi hata nikitoka nje majirani wananikimbia, wananiogopa, AK C0R0NA au mzee COVID, lakini ndio hivyo. Mimi mwenyewe nashindwa kwenda kazini, nimeshindwa kwenda hata kutengeneza gari za watu kupata kipato kidogo, lakini watu waache elimu ile.
Nini kauli ya naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustine Ndugulile?
Mimi nitoe rai kwa jamii kwamba tusinyanyapae wagonjwa wa ugonjwa huu wa C0R0NA. Ndiyo, ni ugonjwa ambao unaambukiza, lakini zaidi ya asilimia 80 wanaopata ugonjwa huu wanakuwa na homa za kawaida. Ni chini ya asilimia 20 ndio wanapata maambukizi ya ambayo yatapelekea mtu kulazwa. Kwa hiyo ndiyo tuchukue tahadhari, lakini tusiwanyanyapae.
Kuugua COVID-19 sio kifo, bali unatakiwa kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya, na pindi upatapo dalili za ugonjwa huu, piga simu namba 199 ili kupata msaada kwa wataalamu wa afya. Agnes Mbapu, TBC, Dar es Salaam.
Shukran kwa kuendelea kuichagua TBC. Mtazamaji wa TBC, ni matumaini yangu na Ijumaa iliyo njema mpaka hivi sasa. Karibu katika Dira ya Mchana, ni kujuze mambo kadha wa kadha yaliyotokea katika maeneo mbalimbali nchini. Tutakuwa na habari za kitaifa, kimataifa, lakini pia michezo na burudani. Jina langu ni Zaituni Hamisi, tafadhali salia nami.
Tunaanzia kule mkoani Geita ambapo wahudumu wa afya mkoani humo wameomba wadau wa afya kuendelea kujitokeza kuchangia vifaa vya kujilinda wakati wa kuwahudumia wagonjwa wa C0R0NA kutokana na uhaba wa vifaa hivyo. Taarifa ya Nazareth Ndekia inafafanua.
Ni vifaa vitakavyotumika kwa ajili ya kujikinga wahudumu wa afya mkoani Geita, ambapo kwa niaba ya mfanyabiashara Magambo Magambo, Pasco Lutandula amesema msaada huo uwafikie pia hata wasiokuwa na uwezo wa kujikinga ili kupambana kwa pamoja.
Anasema kuna watu wanaoishi katika mazingira magumu, hawana uwezo wa kupata hii ndoo ya kununua. Zinauzwa mpaka sasa hivi shilingi 18,000 17,000 kwenye maduka yetu, lakini sisi tumenunua kiwandani kila ndoo moja 13,500. Kwa hiyo watapata hao watu mahospitalini, lakini na wauguzi wetu madaktari watakuwa wanasaidia hizi kwa ajili ya kupokea wagonjwa kama barakoa na vitakasa mikono.
Kutolewa kwa vifaa hivyo kutaboresha hali ya utoaji huduma.
Na kwa mtazamo wetu kama dira ya afya mkoa ni kwamba bidhaa hizi zitaenda kwenye halmashauri zote 6 ya mkoa wa Geita, na tutakuwa na priority mbalimbali kutokana na mahitaji ya kila halmashauri. Kuna masoko, kuna vituo vyetu vya afya, kuna maeneo yale yote ambayo tunayaona wanahitaji kuwa na vifaa hizi muhimu. Kwa hiyo tutagawa kwa kila halmashauri.
Kwa mimi nimshukuru sana kwa kuweza kuona kwamba na yeye awe sehemu ya kusaidia vifaa hivi kwa ajili ya wahudumu wetu wa afya, madaktari pamoja na watu ambao hawana uwezo wa kuweza kununua hivi vifaa kwa ajili ya kujikinga na hili gonjwa kubwa ambalo ni limesababisha watu wengi kuugua, lakini bado pia lazima tupate kinga kutokana na hii C0R0NA.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amesema vifaa hivyo vitatumika ipasavyo na kuwafikia walengwa waliokusudiwa.
Lakini ameangalia kundi maalum. Gharama za ndoo zinakuwa ni kubwa, kwa hiyo sisi kama mkoa tunashukuru, lakini tutakaa na timu ya wataalamu wangu wa afya, tutahakikisha yanapelekwa maeneo ambayo yana changamoto za zaidi na yatakabidhiwa kwa uongozi wa maeneo hayo, ili jamii sasa walioko pale waendelee kutumia kutokana na maelekezo ya kitaalamu, kwa sababu ni ndoo nzuri, zinafunguka, maji tiririka yanatoka, kuondoa utaratibu ule sasa wa watu kuona ni shida kuwa na vifaa hivi.
Nazareth Ndekia, TBC, Geita.
Shukran Nazareth Ndekia kwa taarifa hiyo kutoka Geita. Turejee jijini Dar es Salaam. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Alois Nzuki amepongeza Makumbusho ya Taifa kwa utekelezaji wa agizo la Wizara ya uanzishwaji wa makumbusho ya tembo nchini. Dr. Nzuki amesema hayo wakati wa kikao cha uwasilishaji wa andiko la mradi wa kuanzishwa kwa makumbusho hiyo uliofanywa Makumbusho ya Taifa jijini Dar es Salaam, kikao ambacho kimefanyika kwa njia ya mtandao.
Ni muhimu ukiacha na mambo ya kwamba ni mzuri ukimwangalia, lakini kwamba anasaidia ekolojia ikae vizuri, wanyama walioko karibu na tembo basi wanafaidika na mambo mengi. Hivyo tunataka sasa kuonyesha faida hizi ambazo tunapata kutokana na tembo ionekane kwenye makumbusho hii na ifaidishe jamii ya Watanzania. Lakini jamii kama jamii pia ichukue jukumu la kuwalinda hawa tembo. Na pia tupate watu wa kuja kutembelea na kujifunza mengi, hasa kuangalia mabadiliko ya tembo huyu, kwa sababu tunapozungumzia tembo wa miaka milioni iliyopita, milioni 2 ni tofauti na wa sasa.
Mkurugenzi mkuu wa Makumbusho ya Taifa Dr. Noel Lwoga ameshukuru Wizara ya Maliasili na Utalii kwa hatua hiyo, huku mhifadhi mwandamizi wa biolojia Adelaide Salema akisema watafanyia kazi maoni yaliyotolewa na wadau.
Andiko hili ni wazo ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla mwaka 2018 kwa ajili ya kuanzishwa kwa makumbusho ya tembo. Ni wazo la kibunifu na tunamshukuru sana kwa mawazo hayo.
Kwa hiyo makumbusho ya tembo itatoa faida kubwa sana kwa kizazi chetu kilichopo, kijacho, lakini pia na dunia nzima kama wanajamii wa hapa tunaoishi, kwamba wanyama hawa wanahitaji kuhifadhiwa kwa sababu ukiangalia mfululizo wa mambo ya kisayansi, wanyama wengi wamekuwa wakipotea kwa sababu mbalimbali. Kwa hivyo tutakapomhifadhi tembo, kwanza tutapata faida ya watafiti, faida ya wageni wanaoingia kwenye hii makumbusho, kwa hiyo fedha zitapatikana kwenye eneo la utalii, lakini pia elimu itaweza kwenda kwenye kizazi cha watoto wetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.